Ambaye amefanya vizuri katika mitihani yake na amepata nafasi ya kuchaguliwa katika shule, tena shule nzuri tu, hakika inakuwa ni furaha kwake, sio kwake tu, hata jamii inayomzunguka. Ndicho kitu ambacho kilitokea na kwangu pia. Mimi naelekea shule sasa hivi na wazazi wangu wameweza kunikamilishia, mipango mingi imekwenda vizuri. Kilichopo mbele yangu mimi ni kwenda shule. Wazazi wangu walinitakia baraka nyingi sana, nikafanikiwa huko, nikakipata kile kilichonipeleka. Mawasia mengi sana ambayo niliweza kupata, nami niliondoka kwa ujasiri nikisema nitarejea na ushindi mkubwa sana. Tazama kwa bidii bila kumwangusha mtu yoyote, sitajiangusha mimi wala familia yangu. Nataka nisimamishe bendera katika familia yangu, mtu mmoja atoke msomi na sio mwingine ni mimi. Zakayo anasema kweli safari ilianza na moja kwa moja mimi kwenda zangu masomoni. Zakayo anasema nimefika masomoni, nilianza masomo yangu. Siku za mwanzo kama unavyojua tunakuwa wageni, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea mbele tunazidi kuwa wenyeji. Nilianza kuizoea shule hii na siku zikasogea, na hata ukafika msimu wa likizo, nami nikarudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kujumuika na familia yangu. Nilifanya hivyo, nakumbuka nikafika mpaka kidato cha sita, na Mungu alizidi kunijalia afya njema, lakini zaidi sana bidii ambayo nilikuwa nayo nilizidi kuiongeza kila siku, na hata ukafika muda na wakati wa mimi kuweza kufanya mtihani wangu wa kidato cha sita na hatimaye kuweza kurejea moja kwa moja nyumbani kwa ajili ya mapumziko sasa ya kungoja nafasi kwa ajili ya kwenda chuo. Natamani kufika huko. Hiyo ndio imekuwa furaha yangu. Na mama yangu na babangu wanapona mafanikio yangu, wanafurahia sana. Kwa muda mwingi nimekuwa niko shule, kama unavyojua ni likizo hizo ambazo unapata nafasi unakuja. Kwa hiyo muda mwingi niko huko, lakini familia yangu nachojua walikuwa wako okay, na wao wakiendelea na majukumu yao kama kawaida, na siku ndo zinasonga mbele kama hivi. Joshua anasema kuna chuo ambacho na mimi nilikuwa nimetamani kwenda kusoma kama taratibu za vyuo inavyokuwa. Kwa hiyo hata katika majira yale ambayo majibu yangu yaliweza kutoka, ninamshukuru Mungu, haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya, yani kabisa, kwa kijana kama mimi ambaye nimetoka mashambani kama huku, haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri. Na hata kuna watu waliposikia majibu ya mtihani wangu walisema niwe kijana amefanya vizuri sana. Niliweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea na chuo katika level ambayo nilikuwa nimepata. Na niliweza kupata chuo ambacho nilikipenda kiukweli, kwa sababu ni moja kati ya vyuo ambavyo nilitamani kusoma, hasa ile kozi ambayo ilikuwa inapatikana katika hicho chuo. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu mpendwa, anaitwa Zakayo. Zakayo anasema basi haya yote wazazi wangu wako pamoja na mimi. Ni furaha ya namna gani? Mama mkulima, baba mkulima, maisha ya shambani, kuwa na kijana mwenye mafanikio makubwa namna hii. Mimi nilifanikiwa sana. Nasema hivyo kwa sababu kwa maisha ambayo tuko kijijini kule, mtu kufika level ya elimu kama ya kwangu, hicho sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Babangu mara zote alijisifia mimi, akisema mimi nafanya vizuri sana, yani akinipongeza kila muda, akisema hakika wewe umekuja kwa ajili ya kunipa heshima, yani kuzaliwa kwangu nimekuja kwa ajili ya kuleta heshima ya familia. Maneno mazuri kama hayo yalikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa muda wote mimi nimekuwa ni kijana mwenye furaha, ni kijana mwenye amani. Nikizungumza hivyo kwa wale vijana ambao wamefanya vizuri kwenye masomo yao, wazazi wao wanaikubali hiyo kitu, wanaelewa jinsi ambavyo nazungumza hivi, jinsi ambavyo naifeel ndani, kwa sababu hakika nilikuwa nikiona furaha ya wazazi wangu, furaha ya ndugu zangu katika hatua zangu za masomo ambazo nimekuwa nikipiga. Na Zakayo anasema huwezi amini, ninapokuwa nasoma mimi, yani sijioni peke yangu, nyuma yangu naona na watu wanaonitazama, mamangu ambaye najua anahangaika na kilimo, namuona babangu, naona ndugu zangu Yani hivyo nataka nifanye kitu siku za baadaye kwenye familia yangu. Haya yote Zakayo anasema nimekuwa nikitembea nayo na yananipa furaha napokuwa nikiyatafakari na kuona mwanga mbele kwamba huko naelekea nitafika tu. Yamekuwa yakinipa furaha na starehe ndani ya moyo. Zakayo anasema baada ya kuweza kukamilisha vyote, mimi kijana wa Kitanzania, kijana wa kutoka familia ya kawaida kijijini kule, rasmi niliweza kujiunga na chuo. Na kama nilivyosema awali, kozi ambayo naenda kuisomea ni kozi pendwa kwangu. Kwa nilikuwa na furaha na ujasiri sana. Nakumbuka sana haya, anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Anasema niliweza kuanza masomo yangu, nakumbuka semester kwanza tu. Wakati nipo katika masomo yangu, katika maisha yangu nilikutana na msichana ambaye naona mimi pamoja na yeye pengine damu zetu ziliendana sana. Naye alikuwa anasoma chuo hapa na tulikuwa tunasoma kozi moja. Tulitokea kupatana sana na tukaelewana sana. Kama unavyojua katika maisha unaweza kukutana na mtu na ukajikuta unamkubali tu, yani natokea tu, yani ndio hivyo mmeshaelewana. Basi tukaelewana naye sana. Tukawa marafiki kwa ghafla sana. Alikuwa ni mrembo sana. Na ukiniuliza mimi tu nilikuwa nampenda tu, yani napenda kukaa naye, kupiga naye story. Kampani yake nilikuwa naifurahia pia, na hii ni semester kwanza tu nilipokuwa chuo. Zakayo anasema nilipata nafasi kwa majira fulani kuweza kurudi nyumbani, na nikarudi katika awamu nyingine, na urafiki wetu na huyu msichana ukazidi kukua, mimi pamoja na yeye. Na wakati huu sasa ukatoka ule urafiki ule wa kawaida kupiga story, kufurahiana company, yaliingia mambo ya mahusiano pia. Kama unavyojua mambo ya ujana tena, mnajikuta mnavutana vutana, mwisho wa siku ndio hivyo tena tukawa tumedumbukia katika mapenzi. Na mimi niseme kiujumla nilimpenda msichana huyo kama wanavyosema, yani kama mimi na yeye damu zetu zilikuwa zimeendana. Yani tukikaa mimi na yeye tunaweza tukakaa muda mrefu sana tukapiga story, yani bila kuchokana, na kila mmoja akawa anamfurahia mwenzie. Ndivyo ambavyo mimi kwangu ilikuwa kwa huyo msichana. Kwa hiyo pale ambapo hisia za mapenzi zilizidi kuamka, hakukuwa na namna nyingine zaidi ni penzi kuendelea kukua. Kwa hiyo tukawa ndio hivyo, tumeshapendana na tunafurahiana na tuko tunasoma, na ni msichana ambaye ana malengo. Naona tunazungumza lugha moja. Anatuambia haya mpendo wetu anaitwa Zakayo. Anasema siku zilizidi kusonga mbele, mwaka wa pili mimi pamoja na huyu msichana tuko pamoja. Yaani na kadri siku zinavyozidi kuwa, kwa kweli niliona ni watu ambao tunazidi kupendana. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuweza kurudi nyumbani. Niliweza kueleza ndugu zangu ambao hawa ni familia na mimi. Nakumbuka niliweza kumueleza kaka ambaye achilia kakangu aliyofariki, kuna kakangu mwingine. Niliweza kumueleza kuhusiana na msichana ambaye nimekutana naye chuo afu nimempenda. Nakumbuka kaka alicheka sana, akaniambia usianze kuniambia sasa hivi na wewe moyo wako unapenda. Nikamwambia kaka hata sielewi imetokeaje. Yaani huyu msichana ndo mara yangu ya kwanza nakutana na msichana, yani nampenda na mfurahia. Na kaka hawezi amini, yani kadri siku zinasogea nazidi kumpenda. Akaniambia kwa hiyo unafikiria mkimaliza chuo muoane? Nikamwambia kwa jinsi ambavyo yani mimi na yeye tunaendana sana, damu zetu naona zimeendana. Pengine hiyo inaweza ikafika huko mbeleni, pengine anaweza akawa mke wangu na mimi hata sitapinga kwa sababu nimempenda. Nakumbuka kaka akacheka sana, akaniambia inatokea katika maisha, unakutana na mtu ambaye anakuwa chaguo lako, sio rahisi. Kwa hiyo kama nimetokea na kwako pia, mimi sioni ubaya. Nieleze sifa za msichana huyu. Aliniuliza kabila lake, nikamwambia vingi tu, nikaweza kumueleza. Akasema vizuri, mimi napenda kukuona ukiwa na furaha. Kwanza umri wako sasa hivi unaruhusu, sio mbaya kuwa na girlfriend, mimi sioni kama kuna ubaya. Ni kakaangu tulizungumza naye mambo mengi kama hayo.
Akaniambia namna ya kuweza kuboresha mahusiano, japo yeye yuko shambani, lakini yeye mwenzangu anajua mengi zaidi ambayo aliweza kunielekeza na kuniambia kama ni mke wako unatarajia wa maisha, basi zidi kumheshimu, endeleeni kuwa na mahusiano ambayo yatawajenga katika siku za mbeleni. Mengi tuliweza kuzungumza na muda wote mimi nilikuwa na furaha katika haya. Kwa hiyo mahusiano haya ambayo mtu alikuwa akijua ni hawa ndugu zangu na mimi, na siku zilizidi kwenda mbele nami nilizidi kusoma, kwa sababu mahusiano kati ya mimi pamoja na huyu msichana hayakuathiri masomo yangu. Yaani mapenzi yangu kwa huyu msichana hayakuathiri masomo yangu. Zaidi zaidi naweza nikasema yalikuwa ni furaha tu. Yaani ilikuwa ni furaha tu. Ni watu ambao tunashauriana mazuri, ni watu ambao hatuna magombano ya hapa na pale. Kwa hiyo zaidi zaidi yalikuwa yanaboresha tu. Naweza nikasema hivyo katika penzi ambalo niliweza kulipata kwa msichana ambaye nilikuwa nimekutana naye chuo, naye akiwa amekuja kwa ajili ya masomo. Ndio hivyo tukatokea kuelewana na kupendana. Zakayo akitueleza haya kiundani zaidi.
EFM.
EFM naipenda, EFM naipenda, ni redio yangu kabisa kabisa. Oh kabisa kabisa, imejaa burudani tele ndani tele. Nikisikia spatikero, nikisikia spatikero, vipindi vitamu tena vya kisasa, tena vya kisasa, redio haina makelele makelele. Namba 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 ya bahati.
Haya, akiendelea kutueleza ndugu yetu anaitwa Zakayo katika ripoti ya leo hapa EFM. Zakayo anasema nipo katika ulimwengu wa mapenzi, lakini pia naendelea na masomo yangu, lakini niseme kila kitu kinaenda vizuri. Na mimi niliendelea na uhusiano wa kimapenzi na huyo msichana nikiwa chuo mpaka majira yanapofika ya mimi kuweza kuhitimu masomo yangu ya chuo. Huyu ndio msichana pekee ambaye nilikuwa naye, na huyu ndio msichana ambaye naweza nikasema alikuwa chaguo la moyo wangu kabisa kabisa. Huyu ndiye msichana ambaye nilisema hakika Mungu anavyozidi kutubariki na tukaendelea kuwa na mahusiano haya, huyu ndiye baadaye atakuwa mke wangu. Ni namna gani ambavyo mwanamke huyu mimi na yeye jinsi tulivyoshibana, tunapendana na kuna mengi sana tumesaidiana. Pengine si rahisi kueleza yote, lakini niseme ni mahusiano yenye faida, ni mahusiano yenye furaha, ni mahusiano ambayo yalikuwa yananiondoa msongo wa mawazo na kunifanya na kuwa fit kabisa, na nikafurahia mapenzi na sikuwahi kujuta kuwa katika ulimwengu wa mapenzi mimi nilipokutana na msichana huyu. Wakati wengine wakisema wanawenza, wanawasumbua, mpenzi wangu ananisumbua, ananifanya mimi kichwa changu 1 2 3, lakini sisi mapenzi yetu yalizidi kushamiri. Kwa katika kuhitimu masomo yangu mimi niliweza kurejea zangu nyumbani, lakini tulizidi kuwasiliana na msichana huyu. Nitamani sana siku moja niweze kumleta nyumbani aweze kuiona familia yangu, na yeye mara zote amekuwa akiniambia furaha yangu siku moja ni pale ambapo familia yangu itaonana na wewe. Hata baadhi tu ya ndugu zangu wakionana na wewe, mimi kwangu itakuwa ni tosha, utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuona userious wa mahusiano yetu. Tulizungumza hayo, lakini nilikuwa nikimwahidi mara zote ya kwamba wakati na majira utafika na haya yote tutayakamilisha, na wakati si mbali unakaribia. Nakumbuka niliweza kurudi zangu nyumbani. Nakumbuka siku moja mama, nikiwa nipo nyumbani, aliweza kuniita na mama akaniambia na mazungumzo na wewe. Nikamwambia sawa mama. Nakumbuka nienda kuketi kumsikiliza mamangu. Nampenda sana mamangu na nimekuwa nikimsikiliza katika mengi ambayo amekuwa akinieleza. Mama akaniambia, ninasikia una mchumba. Nasikia umemwambia kakako una mchumba. Nikamwambia ni kweli. Ni kweli mama, niliweza kumweleza kaka na mama akaniambia, ninasikia unampenda sana huyo mwanamke na umekuwa naye ni muda sana huko shuleni. Nikamwambia ni kweli mama, yani nilikutana naye katika mazingira ya chuo, tukatokea tu kupendana, tukatokea tu kuelewana.
Mama akaniambia ni kabila gani? Basi nikaweza kumueleza mama kabila lake. Akaniambia umependa nini kwa huyo msichana? Nikamwambia mama, niseme tu nimependa vyote kwa huyo msichana. Achilia mbali urembo aliokuwa nao, lakini mwanamke msomi. Lakini kitu kingine ananipenda pia, ananiheshimu pia. Mama akaniambia nimekuita ili tuzungumze kwa sababu mimi nasema sitaki kusikia hizo habari za mwanamke ambaye umekutana naye shule, za mwanamke ambaye ni msomi. Hapana Zakayo, kama unavyojua lazima upate mwanamke ambaye atakufaa katika maisha yako kwa leo na kesho. Sitaki kukutana na mwanamke ambaye anaweza karibu maisha yako ya siku za baadaye. Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Akaniambia namaanisha huyo mwanamke pamoja kwamba sijamuona, lakini simuhitaji katika ukoo wetu. Nikamwambia mama, unawezaje kumkataa mtu ambaye hujamuona? Mama akasema wala sitaki kubishana na wewe. Futa kwenye akili zako, tena ushukuru hujaniletea mwanamke huyo mbele ya uso wangu. Futa kwenye akili zako, yani naomba umsahau, kwa sababu sio mwanamke anayekufaa katika maisha yako. Nikamwambia mama, yani mama, unawezaje kuzungumza kuhusu mtu hanifai katika maisha yangu na hujawahi kumuona? Hata kwa picha hujawahi kumuona. Unawezaje kumzungumza mtu ubaya usiyemfahamu? Mama akasema mimi ni mamako na najua anachokisema. Naomba usiendelee na mahusiano na huyo mwanamke. Mimi nikamwambia mama, yani ni kitu kinawezekanaje? Mama, huyu msichana mimi nimetoka naye, unajua toka nimeenda chuo. Nimekaa naye kipindi chote, niweza kumueleza kaka kwa sababu huo ndio ukweli, huyu mwanamke ndiye ambaye nampenda. Akaniambia kwani wewe tulikupeleka chuo kufanyaje? Si ni kusoma? Hayo mengine sio yaliyokupeleka. Sisi tuna mipango mikubwa na wewe, na kuna mtu maalum ambaye ndio unatakiwa uoe. Na muda wote tumekuwa tunakuacha tukijua kabisa kwamba utaangalia masomo zaidi na wala si kitu kingine. Nikamwambia mama, yani mimi unichagulie mimi mwanamke wa kuoa? Yani mimi nimeenda mpaka chuo kikuu, mnichagulie mwanamke wa kuoa? Kwa hiyo mama, mwanamke ambaye amesoma hana sifa za kuwa na mimi kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Mama akasema hata ukizungumza yote haya hayatasaidia. Babako mwenyewe anajua yuko mwanamke ambaye ni maalum kwako, na hao wote ambao unasema huyo unasema na wengine ambao unao kichwani mwako, hao sio wake zako, huyo sio mke wako. Mke wako yupo. Zakayo anasema unajua mimi nimeshakuwa kijana, halafu kijana ambaye sijakaa kijijini. Unajua mimi nimeenda kusoma form 5 na form 6 sio mashambani. Nilitoka kule kijijini angalau nikasoma kwenye shule yenye mwanga na mjini. Nimeenda chuo, nimesoma miaka yote chuo, nimekutana na watu wa kutoka maeneo mbalimbali. Elimu yangu imenipanua kufikiri kwangu. Yaani kwa ujana niliokuwa nao na elimu niliyopata, eti leo nichaguliwe mwanamke kwa sababu gani? Nikamwambia mama, yani mimi mnichagulie mwanamke, yani nyinyi na baba mkae mnichagulie mimi mwanamke kwa sababu gani? Nikamwambia mama, kwani kaka yule aliyefariki mlimchagulia yule mwanamke? Yule mwanamke ambaye amezaa naye mlimchagulia? Si ni yeye alichagua? Mama akasema sitaki mabishano. Nimesikia habari zako ya kwamba una mwanamke na unazungumza eti ndo atakuwa mke wako. Nimesema sitaki kusikia hizo habari. Mimi mamako nimesema. Mimi nikisema na kuwa nimesema, yani hakuna majadiliano katika hilo. Nikamwona mama akiwa amekasirika. Unajua ni kama utani fulani hivi. Yani haya mambo ni serious sana. Yani kama mama ananitania fulani anipime, aone kama mimi nitaipokeaje hiyo. Nakumbuka mama aliondoka na kuniacha hapo. Nilimfuata kaka. Nikamwambia kaka, mama mbona ananiambia vitu sivielewi? Kaka akaniambia hata mimi nilizungumza na mama. Na nilizungumza na mama hayo kwa sababu alishakuja na hoja ya kwamba utakaporejea utakuwa ni wakati mwafaka wewe kuweza kuoa. Mimi ndio nikamwambia mama, hapana, huyu mtu ana mtu wake ambaye toka ameenda chuo amekutana naye na wanapendana, wana mipango mikubwa. Na ndipo hapo mama akaanza kusema hamna kitu kama hicho. Huyo ni msichana ambaye ameandaliwa miaka mingi kwa ajili yako na huwezi kukwepa kumuoa. Mimi nikamwambia kaka, ni haki natendewa? Mimi natendewa haki kaka. Kwa nini mimi nichaguliwe mwanamke? Nikamwambia mimi siko tayari.
Ni bora nisioe nikae single kuliko kuoa mwanamke ambaye nimechaguliwa. Kwani yeye mama alichaguliwa baba? Yaani ujana kama unavyojua, tunatetea hoja zetu kwa sababu tunaamini kuna mahali tuna haki ya kupenda, na mama hajamuona huyu mwanamke, hana sababu ya kuweza kumjaji, si kwa kabila, si kwa muonekano, hamjui, hajui chochote. Kwa nini amhukumu kwamba ni mwanamke mbaya? Nilikasirika, nilizungumza na kaka, nikamwambia kaka, mimi siko tayari na huyo mwanamke, simtaki. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Kwa nini mamake amtafutie mke Zakayo? Kuna nini hasa ambacho ndugu yetu Zakayo anataka kutueleza? Basi mimi leo niishie hapa, kesho tutaungana pamoja kuendelea na mkasa wetu huu wa kusisimua kutoka kwa mpendo wetu anaitwa Zakayo. Usikose kesho. Yes, usikose kesho. Asante kwa Airtel Tanzania ambao wametupa nafasi, nami nikwambie karibu sana Airtel Super 4G. Karibu sana uweze kuipata hii kasi zaidi ambayo kwa hakika itakufanya ufanye kazi zako kwa spidi zaidi. Uta download faster, uta upload faster kwa sababu unatumia Airtel Super 4G. Ni kwa